Mafuriko. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatujapata kifo hata kimoja ndani ya mji wa Ifakara, hata kimoja. Katika mji wetu wa Ifakara hata kifo kimoja kifanyaje?
Hakijatokea.
Hakijatokea. Kwa hiyo ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini katika halmashauri ya Mlimba tumepata kifo kimoja kule Utengule, kifo kimoja. Tumwombee mwenzetu ambaye ametangulia mbele zake.
Nyumba ambazo zilivunjika Mlabani ni 4 kama jinsi ilivyokuwa Minarani, ilivyokuwa hapa kwa Shungu, pamoja na Katindiuka.
Naitwa Innocence Ngonyani, naishi Taifa B. Nimekutana na adha ya mafuriko, nyumba zimebomoka, kama pale nyumba ya jirani yangu Mwidini imeanguka jana asubuhi, ilidondoka ukuta wa kwanza, baadaye ikaanguka ukuta wa pili, hatimaye yote ikaisha, ila hakuna aliyeumia wala aliyopata na umauti.
Wakati nyumba inaanguka wenyeji walikuwa wapi?
Wenyeji walishatoka baada ya kuona maji. Maji yalipofika yale ya mara ya kwanza wakaondoka, na hawakurudi mpaka hii yamekuja mara ya pili, mpaka nyumba inavunjika. Kwenda Katindiuka kaenda kujihifadhi toka mafuriko yaliyopita, akaondoka kwa kurudi mpaka haya yanarudi tena. Mafuriko hayo kwa kweli kiboko, sijawahi kuona. Baadaye tumekutana na mafuriko, ila haya yalikuwa makubwa makubwa tena mno.
Mafuriko kama haya mimi sijawahi kuyaona kwa kweli tangu nakaa Ifakara. Na hata yani nasema sijawahi kuyaona kwa sababu maji yamekuwa mengi, na hata nyumbani kwangu, nyumbani kwetu ninapoishi maji huwa hayafiki, lakini kwa mafuriko haya maji yamefika. Ukitoka tu ndani unakanyaga maji.